Boys and girls, welcome to Malaika News. I'm your host, Israela. As you already know, Malaika TV is the only channel that brings you exclusive news and content about children and their families. All children are Malaikas, and you want to ensure that they're protected from any harm. Malaika TV will continue to be the champion of children's rights and ensure that anyone who violates the rights of the child is prosecuted to the fullest. We will be the voice, the eyes, the ears of the most vulnerable. Working with the government and other child-friendly organizations, we will never stop protecting children and supporting them to become productive members of society. Today, we show part 2 of how families are surviving in the hoods under COVID-19. The feature is A Day with Mama Tracy, which picks up from part 1. Remember, you get it exclusively only on Malaika TV.
Kwa majina naitwa Sara Akinyi, mkaaji wa Huruma.
Tuambie, corona imekuaffect.
Corona imekuwa ngumu sana, maisha imekuwa ngumu, hata msaada hata zikitumwa mimi sijawahi pata kama
Aha. Aha. So hakuna msaada yote umepata kutoka kwa chief ama kutoka kwa government?
hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna. Unajisaidiaje na watoto?
Ni kustruggle tu, labda mtu akupate akununulie chakula na madeni unazidi kukopa.
Mhm.
Mahali ulikuwa tunafanyia kazi zilifungwa.
Hapo baadaye ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli.
Hoteli. Aha, ikafungwa. So saa hii hebu tuambie kukula kwako ama kukula kwa watoto mna survive aje?
Tunaweza shinda, saa zingine tunaweza kula.
Mhm. Na mnapataje?
Kupata tu mtu tu roho yake aone tu venye watoto wanakulilia, yaone chukua hii 100 ununulie watoto chakula.
Yeah.
Sasa kama saa hii kama ingekuwa watoto kulia ningepika hii usiku.
Ungepika tu usiku.
Usiku ningekaa tu nayo mpaka usiku.
So, yes. So kumaanisha wakisha kula saa hii ni mpaka kesho.
Mpaka kesho kama hatujapata ingine jioni.
Na huyo
Amezoea hiyo life sasa tutafanya.
amezoea hiyo. Ungependa government ikusaidie na nini?
Nilikuwa naomba tu government itusaidie tu chakula irudi.
Yeah.
Unajua kama chakula kuna mtu unaweza fikiria mambo ingine tofauti.
Na wewe mwenyewe ungependa kufanya nini ili I mean ikusaidie kuendeleza na kulisha watoto na ili I mean ili usikose hiyo shida. Hiyo shida tena isikue.
Kama wanaweza tembea kwa kama kwangu mimi nilikuwa naomba tu wanisaidie tu na chakula venye wanasaidia watoto.
Mm. So kwa hii nyumba mna keep safe aje? Mna nawa mkono na sabuni ama mko na sanitizer? Ebu mniambie.
Tunanawa na sabuni.
Mnanawa kwa sabuni. So sanitizer hata mjui.
Hatujui, hata sijawahi pata na sina pesa ya kununua.
Ah, na mask mnapataje?
Mask naye tulipewa.
Eh. Naona unaitwa nani?
Mike.
Mike, wapi mask?
Mask iko tu hapa, but you are in the house now.
Eh. Ah, tuko kwa nyumba.
Umejua nikitoka nje nitaweka.
Eh. Au utaweka ukiingia ndani.
Nikiingia kwa ndani wacha isichafuke.
Eh. Na sasa ukiingia ndani unanawa ndio ushike toto ama unanawa kwanza ndio ushike toto?
Si
Hata maji iko nje.
Eh, maji kwenye na sabuni hata pia mimi nimeona. Ah, Tracy, mambo? Malaika TV leo iko na Tracy. Unajua Tracy ni malaika, tunasema hii TV tulianzisha kitu kama hii cause ya hawa watoto wetu. Tuna believe watoto ni malaika wetu. So tunasema Tracy, uko class?
Wacha kukula.
Uko nursery? Uko miaka ngapi? 6, 4.
4 years.
Baba uko miaka ngapi?
13.
13. Unasoma wapi?
St. Teresa's Secondary Kakamega.
Yeah. Kakamega. So ulikuja kutembelea mama ukakwama huko.
Wapi bro?
So we unasemaje? Unasoma aje?
Mimi huwa tuko na mama, huwa kuna mwalimu naendanga kwake tuition, ama saa zingine nasoma na friend wangu pale hapa tu chini.
Mm. Mm. Yeah. Na sasa umesema uko class 8.
8.
Utafanyaje mtihani?
Mtihani Mungu tu ndiye anajua.
Eh. Mungu tu ndiye anajua. Na unatamani shule?
Ndio.
Ungetamani shule zifunguliwe? Umechoka na mtaa ama umechoka na kubeba toto ama kusaidia mama? Hebu tuambie. Mm.
Ni tu I miss my teachers, my friends, even Some lessons yenye mimi mwenyewe, for example, I'm not perfect in CRE.
Yeah.
That's an example. But I'm perfect. I need the teacher to explain for me more about it.
Okay. So kumaanisha unasoma hapa tu nyumbani. Vitu zako sahii ni kurevise tu, kwenda tuition and all. But are you ready for KCPE?
Yes, I'm ready.
Much ready. Unaisomea kabisa hata bila mwalimu. Ah, nice. Very good. So, mom, naona kuna kijana shupavu hapa. So Malaika leo imetutembelea hapa Malaika TV na ilikuwa tukuje tujue venye coronavirus inatupeleka na watoto, ndio umetuelezea. Na sisi kama Malaika TV tutaiweka kwenye media yetu, tuone, tutaiweka kwenye media yetu, na nadhani vitu zitakuwa poa. Government itafungua na kila kitu itakuwa tu poa.
Thanks, Robert. Welcome back. Again, the sound was not so good, but I promise we will fix this. In the feature, Mama Tracy talks about the hardship in the home under COVID-19. Things have never been tougher for her and her kids. Her older son, who is in class 8 and a candidate, has been home without any access to education. He remains very optimistic, though, that all will be well and he will sit for his exams. And now that he is home, he spends most of his time helping his mom around the house, which includes taking care of his younger brother and sister. The COVID-19 has really disrupted the lives of many children and them who are dealing with the stress in different ways. School has always been like a second home for kids. And now more than ever, they long to go back because at least there they get access to food, exercise, and enjoy socializing with their friends. Now, the COVID-19 has robbed them of this, and it is important that the government monitors the mental health of all children under COVID-19, starting with the most vulnerable living in the hoods. Another important thing about school is that it provided a home for many young girls who escaped FGM and early marriages. Now these girls have been forced to go back to their homes with no one to protect and shield them from their abusers. The fact is that there has been a rise in child abuse cases ever since schools are shut down. What is the government doing about these vulnerable girls and all the abuse cases? We hope to interview someone from the government or any child-friendly organizations for answers. Okay, that's it for today's news. Remember, wash your hands with soap for at least 20 seconds, observe social distancing, wear a mask while out in public, stay home, stay safe, everyone. I'm your host, Israela. Goodbye.